Al Amnu TV.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ninaanza kulisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yeye Allah tabaraka wa ta'ala mwenye sha'ni na nguvu, asiyekuwa na mfano katika nguvu zake wala ufalme wake. Nitazitaka sala na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu kiumbe kitukufu aliyeumbwa na Raufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Waheshimiwa watukufu Islam, ninakuhusieni na nikihusia nafsi yangu usia wa mwanzo na wakati na usia wa mwisho. Hakuna jambo lizuri ndugu yangu kama mimi na wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini, enyi mliyekubali kuibeba bendera ya la ilaha illa Allah, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msifiwa illa nyinyi ni Waislamu. Waheshimiwa watukufu Islam, katika siku yetu hii ya leo, katika muda wetu huyu mchache, nitaikumbusha nafsi yangu na nikikukumbusheni watukufu Islam katika masala yaliyojiri haswa katika mji wetu au nchi yetu hii ya Burundi. Nayo si masala mengine, ni masala ya adhabu za kaburini. Watukufu Islam, katika haya masala ya adhabu za kaburini sitabobelea sana katika hadithi, kwa sababu ndugu zetu ambao hawajakubali adhabu za kaburi, wao siwaambii masala ya ahadith, wanakwambia tupe dalili katika kitabu Qur'ani zinazothibitisha ya kwamba kaburini kuna adhabu. Nitakujibu kaka yangu, ndugu yangu, nikikwambia kwamba katika Qur'ani kuna aya nyingi ambazo zimethibiti mutawatira zinazoonesha kwamba kaburini kuna adhabu. Nitazungukia baadhi kwa min ajili ya kuweza kukukumbusha wewe unayekataa haya masala mazima ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada ya hayo, watukufu Islam, Nitachukua muda mchache tu kwa kudondoa ahadithi walau mbili tu kwa kumalizia mada zinazoonesha adhabu za kaburi. Bila kwenda mbali, watukufu Islam, nitatembelea kauli ya Imamu al-Qurtubi rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Katika haya masala ndiyo kabisa nitaanzia pindi aliposema katika maneno yake mazuri, al-imanu bi'adhabi al-qabri, imani ya adhabu ya kaburini, wa fitnatuhu wajibun, na fitna zinazopatikana ndani ya kaburi, masala ambayo utaulizwa mwanadamu ni wajibun kwa kila Muislamu ambaye anayefata manhaj ya salafu salih aweze kukubali kwamba kaburini kuna nini? Kaburini kuna adhabu. Watasdiqu lahu watasdiqu bihi lazim. Kisha akasema Imamu al-Qurtubi, na kusadiki ya kwamba kaburini kuna adhabu ni lazima. Kwa nini ni lazima, ndugu yangu Muislamu? Nafsi yako ijue kwamba kaburini kuna adhabu, hasab ma akhbara bihi sadiqul masduq. Sikia anavyosema Imam, Allah amrehemu, sawa na yale yaliyotukhabarisha as-sadiqul masduq, mkweli wa wakweli. Nani huyo? Ni Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye Qur'ani imemsifu ikasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.